Leo nimebahatika pamoja na familia yangu kuhesabu sensa ya makazi, na nashukuru kwa wataalamu ambao wamewekwa kwa ajili ya kuhoji maswali na wanahoji vizuri sana na wako makini, na nataka niongee tu kwamba wananchi tutoe ushirikiano kusema mambo wanayohitaji ili tuwe wepesi kuwaeleza majina ya watoto, wana elimu gani, je, hawana matatizo, una mali kiasi gani, ni vitu vingi. Lakini leo mimi na familia yangu tumepata bahati, kila mmoja tayari ameshajiandikisha. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa zoezi kubwa na zito ambalo leo, kuanzia leo na siku zinazokuja hapo mbele, siku 7, watu, ili zoezi ni endelevu. Naomba tu watu watoe ushirikiano na kila mmoja atahesabiwa kwa wakati na wakati sahihi atakapokutwa. Nachosema tu kwamba ni vizuri na zoezi linaenda vizuri. Na umuhimu wa sensa na lengo kubwa la sensa ni serikali inataka kujua idadi ya wananchi wake waliopo ndani ya Tanzania. Naomba tu wananchi mjue umuhimu wa sensa hii. Ni sawa na wewe baba una watoto nyumbani, ili ukitaka kubudget lazima ujue una watoto wangapi. Sasa huwezi kila wakati unanunua kitu ambacho wewe hujui. Kupanga bajeti ya ndani ndio inaendana kabisa namna kwamba unavyoandaa chakula, iwe ni mavazi, iwe upande wa shule, lazima uwe na takwimu ya familia yako. Na neno sensa, naomba tu watu walichukulie umakini sana, kujitoa, kuhesabiwa. Serikali inataka angalau inaweka bajeti yake ijue ina watu wangapi katika nchi yake. Kwa hiyo naombeni tutoe ushirikiano kwa wataalamu wetu. Asante sana.